Yes, habari wafuatiliaji wa channel ya Bongo Money. Imekuwa ni muda kidogo umepita toka ambapo tulikuwa tumeweka video ya mwisho. Nafikiri kuna changamoto kidogo ambayo imejitokeza ambayo imepelekea kuto kutoa video kwa wakati, lakini kwa sasa hivi tutaendelea kutoa video kadhaa wa kadha ambazo zinahusiana na mambo ya kujiingizia kipato kupitia simu zetu za mkononi au kupitia mtandao na mbinu zingine za kufanya biashara za kawaida ndogo ndogo. Kama ni mgeni au ndo unafika mara ya kwanza katika chaneli yetu, basi hebu subscribe hapo chini ili uendelee kupata habari zaidi kuhusiana na upatikanaji au kujiingizia kipato au vitu vile vinavyohusiana na mambo ya kutafuta pesa. Bila kupoteza muda, basi nitaanza hizo njia tano ambazo unaweza kujiingizia pesa kupitia mtandao. Hizo njia ambazo ukiwa upo online unaweza ukaingiza pesa. Hebu zifahamu hizo biashara zinazolipa zaidi mtandaoni ambazo nimekwambia ziko tano. Nitaanza na namba 5. Biashara namba 5 hii ni biashara ya tovuti au blog. Sawa, unaweza ukaanzisha blog yako au ukaanzisha tovuti yako, lakini hapa sina maana kuwa na tovuti ni tovuti, hapana. Bali hapa nina maana tovuti zenye kuleta maana na kutoa mchango wa thamani kwa wasomaji kila siku na sio kwa kuangazia masuala ya kipato pekee. Lakini wazo hilo la biashara mtandaoni limekuwa ni la mwisho kwa sababu kuwa na tovuti pekee sio chanzo cha mapato, bali unahitaji kuwa na vyanzo vya ziada kuweza kuhakikisha tovuti hiyo inakuingizia faida. Kwa hiyo unatakiwa uanzishe tovuti ambayo itakuwa inafanya watu wengi waifuatilie na pia watu wengi waone kwamba kuna umuhimu sana kufuatilia hiyo blog ambayo utakuwa umeanzisha. Pia utakuwa unajiingizia kipato kupitia blogspot. Lakini pia unaweza ukaingia ukaanzisha channel, YouTube channel ambayo YouTube channel hiyo pia unaweza kuingiza kipato. Hapa unaweza ukawa sambamba na kuanzisha tovuti, unaweza pia ukaanzisha YouTube channel, lakini ni muhimu kwa kuwa na picha pana ya unapokwenda, kwani watu wengi wamekuwa wakianzisha channel bila kuwa na mwelekeo, wakiwaza kwamba unaweza kuwa tajiri kwa haraka kwa kuchapisha habari au video zisizokuwa na maana. Ukweli ni kwamba kuwa na channel hasa hapa Tanzania unahitaji kutengeneza ubora wa video zako pamoja na mada zako ziwe na mchango, lakini pia unatakiwa kujua unapokwenda, kwani asikudanganye mtu yoyote. Matangazo ya Google pekee hayatoshi wewe kukuingizia kipato, lakini isipokuwa ukiwa na content nzuri itakufanya wewe pia ujipatie kipato kupitia njia nyingine na connection mbalimbali. Lakini njia namba 3 ambao inaweza kuwa kutafuta masoko kwa niaba ya makampuni ambayo tunaita affiliate marketing. Kiukweli ni kwamba hakuna kampuni ambayo haina kitengo cha kutafuta masoko. Kama kwa namna yoyote umefanikiwa kutengeneza jina mtandaoni au unaweza kutoa ushawishi mtandaoni, basi unaweza kufanya biashara ya affiliate marketing. Lakini kama zilivyo biashara nyingine kwenye listi hii, pia nayo hii inakuja na changamoto zake. Kama unafanya kazi hii kwa hapa Tanzania, ni lazima kuwa na jina kubwa sana ndipo uweze kufanikiwa, kwani watu wanahitaji mtu mwaminifu, na uaminifu hauji kwa maneno bali kazi na muda mrefu wa kujituma bila kuwaza faida. Nafikiri ukiwa unaenda kwa namna hiyo bila kuwaza faida, unafanya kazi kwa bidii, lakini lengo lako inakuwa una focus, kuna sehemu unataka kwenda. Vile vile kama unafanya kazi hii na kampuni za nje ya Tanzania, bado kuna changamoto kubwa sana ya njia za malipo, hasa kwa wanunuaji, pamoja na njia za kuweza kupokea fedha zako baada ya kutengeneza faida. Kwa hiyo ni rahisi sana, unaweza kufanya affiliate marketing, lakini wakati umeshatengeneza title kubwa na kama umeshaanzisha YouTube channel, basi una subscribers wengi, lakini pia una viewers wengi, unaweza ukapata njia ya kuweza kutangaza bidhaa mbalimbali, mtu anaweza kufuata kwa sababu tayari unakuwa umetengeneza jina. Lakini njia ya pili ambayo unaweza kuingiza pesa mtandaoni ni ushawishi kwenye mitandao ya kijamii, hiyo tunaita social media influencer. Kwa sasa kama umekuwa ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii hasa Instagram, lazima unajua kuwa kuna baadhi ya watu wanafanya matangazo wa kampuni fulani kupitia akaunti zao. Hii ndiyo inaitwa social media influencer.
Hapa sisemi matangazo ya vipodozi au matangazo madogo madogo, bali mara nyingi watu hawa hupewa bidhaa na makampuni makubwa kuweza kujaribu au kutumia na baadaye kutangaza kwenye akaunti zao za mitandao ya kijamii. Lakini biashara hii kama zilivyo biashara nyingine, naye pia inakuja na changamoto. Ili kuweza kufanya biashara hii unahitaji kuwa na wafuasi wengi na pia unahitaji kuhakikisha wewe mwenyewe unajiweka kwenye mazingira bora ya kushawishi kampuni kuweza kufanya kazi na wewe. Akaunti yako isiwe yenye kuvunja sheria za nchi au kukiuka maadili kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa kabisa unatakiwa kuwa na ushawishi mkubwa kupitia mitandao yako hiyo ya kijamii kama ni Instagram, Facebook, Twitter na vitu kama hivyo. Hapo unatakiwa wewe mwenyewe kuwa na discipline au na vitu ambavyo vitakuwa vinakuwa vinakufanya wewe uendelee kuonekana kuwa bora kufanya kazi hiyo ya social media. Lakini namba moja kabisa hapa ni kuwanunulia wateja bidhaa kutoka mtandaoni. Hii tunaita drop shipping. Sawa? Unaweza kuwanunulia wateja bidhaa mbalimbali kutoka mtandaoni. Kama wewe ni mpenzi wa biashara mtandaoni, basi lazima utakuwa kwa namna moja ama nyingine umeshawahi kuwaza kununua kitu kutoka mtandaoni, lakini kutokana na sababu kama njia rahisi za malipo pamoja na njia za kufanya mzigo kukufikia kwa urahisi, basi unakuta hatua hii ya kununua kitu inakuwa ni ngumu sana. Ndio maana biashara ya kununulia watu vitu kutoka mtandaoni ni moja ya biashara bora sana kwa sasa hapa Tanzania. Biashara hii inahusisha kununua bidhaa kwenye tovuti kubwa kama vile Amazon, eBay na nyingine kama hizo, na kusafirisha bidhaa hizo moja kwa moja kwa mteja bila mteja kuwa na mawasiliano na kampuni husika. Mteja hukulipa wewe kiasi fulani cha pesa ambacho hichi hutosha kulipia gharama zote pamoja na wewe kupata faida kwa kiasi fulani. Mara tu mzigo unapofika, mteja huja kuchukua kwenye ofisi zako au huletewa na kampuni za usafirishaji ambazo unakuwa unafanya nazo kazi. Uzuri wa biashara hii unaweza kufanya bila hata ya kuwa na ofisi, lakini unahitaji kuwa na uaminifu mkubwa ambao huu unapatikana kwa kuwa na jina kubwa pamoja na kufanya biashara hiyo kwa muda mrefu kidogo. Na hizo ndio baadhi ya biashara ambazo kiukweli unaweza ukafanya na kuona faida hasa ukiwa hapa Tanzania. Kitu cha msingi unatakiwa kujua kuwa kila biashara inakuja na changamoto zake, na pia kila biashara inahitaji uvumilivu pamoja na adabu ya kuendelea kufanya kila siku bila kutegemea faida kubwa, hasa pale unapokuwa unaanza. Kama unataka kujua zaidi, basi tuwasiliane kupitia namba yangu 0757 140 594. Lakini pia namba yangu nafikiri nitaweka itakuwepo kwenye description. Pia unaweza ukaniandikia email. Lakini pia kama unahitaji mafunzo ya namna ya kupata pesa kwa njia ya mtandao, huwa naendelea kufundisha na kuwa na session mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukajifunza na ukaendelea kujiingizia kipato na madarasa tofauti tofauti. Na pia kama unahangaika ajira lakini unazo skills au hauna skills, pia unaweza kupata mafundisho kupitia mawasiliano ambayo nakuachia hapo chini. Naomba usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike ili tuendelee kufikisha ili gurudumu mbele. Pia usisahau kushare ili nao wenzio waweze kupata maarifa haya. Yes, karibu sana katika chaneli yangu. Ya, nakutakia wakati mwema.